Jina langu ni Prince Emma na hii ni Serengeti TV. Katika mwendelezo wa kutetea na kuleta matumaini kwa wasichana na wanawake Tanzania, shirika la Hope for Girls and Women Tanzania wameshiriki kikamilifu katika maadhimisho ya mbio za Mwenge 2024 viwanja vya Right to Play wilayani Serengeti. Hata hivyo, Serengeti TV imefika katika banda la Hope for Girls and Women Tanzania na kuzungumza na Mr. Emmanuel Goodluck, afisa uhamasishaji wa shirika hilo ambaye anaendelea kuhamasisha jamii ya wilaya ya Serengeti kupinga vitendo vya kiukatili na kuwalinda wasichana na wanawake katika jamii yao. Aidha amesema Hope for Girls and Women Tanzania kwa kushirikiana na serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanaendelea kutoa elimu ya kulinda na kupinga ukatili ili kujenga jamii bora yenye haki na usawa. Fuatilia hadi tamati. Jina langu ni Prince Emma.
Asante kwa majina, naitwa Emmanuel Goodluck, nafanya kazi na shirika la Hope for Girls and Women Tanzania. Kazi yangu kubwa katika hili shirika ni afisa uhamasishaji. Sisi kama Hope for Girls kupitia hii siku ya Mwenge wa Uhuru tunaopokea hapa wilaya Serengeti. Hili ni banda letu kwa ajili ya kuonesha baadhi ya shughuli zetu na vifaa mbalimbali. Tukianza hapa tuna vipeperushi vyetu hapa ambavyo vimebeba ujumbe mbalimbali ambavyo vinaelezea madhara ya ukeketaji, ndoa za utotoni, lakini pia tunavyo vipeperushi ambavyo vinaelezea shirika letu la Hope for Girls and Women Tanzania. Lakini pia tunacho kitabu hichi kwa ajili ya stori mbalimbali, shughuli mbalimbali zinazofanywa na shirika la Hope for Girls and Women Tanzania. Lakini pia tunayo filamu yetu pale ambayo inaitwa kwa jina la Binti Yako, ambayo bango letu liko pale kabisa kwa jina la Binti Yako, na filamu hii inatusaidia sana kutoa elimu ya madhara ya ukatili wa kijinsia ambayo ndio hii hapa. Hii filamu inaonyeshwa kwa watu mbalimbali shuleni, kwenye jamii zetu, kwenye makongamano mbalimbali. Lakini pia sisi kama Hope for Girls tunazo hizi ni picha za watoto wakishiriki kwenye yoga ambazo watoto wetu wanashiriki katika mazoezi mbalimbali kama unavyoona. Lakini pia tunao mtaalamu wetu ambaye ni madam, watoto wanajifunza masuala ya ujasiriamali, kudarizi na kutengeneza vikapu kama mnavyoona. Lakini pia sisi kama Hope for Girls tuna mradi mkubwa kabisa wa kutengeneza masweta ya kila aina ambao unatengenezwa na wasichana, lakini pia na mwalimu wetu kama mnavyomuona, na vitenge mbalimbali na kila kitu. Hapa tunaonesha filamu yetu ambayo inaitwa kwa jina la Binti Yako kama unavyoiona hapo. Labda ni spray kidogo hapa, kama unavyoona ni baadhi ya watoto wakiwa wanapata elimu ya ukatili wa kijinsia ambaye ni mkurugenzi wetu Bi Robi Samuel, na hii inatusaidia kutoa elimu kwa jamii au kufikisha elimu kwa jamii. Lakini pia sisi kama Hope for Girls tunazo hizi hapa ni picha wasichana wa ujasiriamali wakijifunza kutengeneza sabuni na vifaa mbalimbali, na tunao wasichana ambao wanakimbia ukeketaji ambao hawakuweza kuendelezwa na masomo, tunawapa mafunzo ya ufundi ujasiriamali. Hapa tunaona kuna cherehani wakiwa wanakabidhiwa cherehani. Lakini pia hawa ni wasichana ambao wanaishi kwenye senta zetu ambayo ni Butiama na Serengeti. Na hawa ni wasichana, huu ni msimu wa ukeketaji, wamekimbia kutoka kata ya Kibanchebancha wakiwa tayari kabisa kwenda kukabidhiwa nyumbani. Na kama nilivyokwisha kuambia, sisi kama Hope tunadili pia na mambo ya michezo. Hawa ni watoto wetu wakidili na mambo ya yoga. Pia tunatoa elimu kwa njia za ngoma za asili. Tunaona kuna watu hapa wana kikundi, na sisi kama Hope tunafanya kazi Tanzania nzima. Kuna wasichana hapa tukiwa wamekabidhiwa kutoka katika Loliondo, wilaya ya Loliondo. Lakini pia hapa ni wamama wa kisasa. Sisi tunao wamama wa kisasa ambao tumewapa simu janja. Kila kijiji yupo mmoja mmoja kwa ajili ya kutoa taarifa za ukatili wa kijinsia.
Mwendelezo wa kutetea na kuleta matumaini kwa wasichana na wanawake Tanzania, shirika la Hope for Girls and Women Tanzania wameshiriki.
Lakini pia tunao wasichana tukiwapa sodo hapa kwa ajili ya kuhezi salama. Hizi ni kongamano mbalimbali katika mkoa wetu wa Mara tukiwa na mkuu wetu wa mkoa na mkurugenzi wetu wa Hope for Girls and Women Tanzania. Lakini pia tunatoa mikopo rafiki, mikopo isiyokuwa na riba kwa wakina mama wajane. Ukiona kwenye picha hapa, tumeenda mbali zaidi, pia tunashirikiana na hospitali yetu ya wilaya Kibeho. Hawa ni watoto wakiwa wanapimwa mambo ya afya Ya lishe na kadhalika. Lakini pia hii ni siku ya mtoto wa Afrika, watoto wakiwa wanaonyesha michezo mbalimbali. Asante. Kuelekea siku ya Mwenge hapa wilaya ya Serengeti, tunaomba wananchi wote mkaribie kwenye banda la Hope for Girls, kwani kuna vitu mbalimbali kama nilivyokwisha kuwaonesha. Sisi kama Hope tunatoa hapa elimu ya ukatili wa kijinsia, elimu ya madhara ya ukeketaji, ndoa za utotoni, ubakaji. Kwa hiyo ni vyema sana wazazi, watoto, watu mbalimbali mkifika katika banda hili hapa mtaweza kujionea mambo mbalimbali, na sisi kama Hope for Girls tumejipanga kumwokoa mtoto wa kike, kumwepusha na vitendo vya ukatili wa kijinsia. Hope for Girls kwa mkoani Mara inavyo vituo viwili vya kuwahifadhi wahanga wa ukatili wa kijinsia, ambacho kimoja kipo hapa Mugumu kinaitwa Hope Center, kipo maeneo ya misitu kwa Padri Magabe. Lakini pia tunacho kituo kingine ambacho kiko Butiama kinaitwa Nyumba Salama Butiama. Chini ya mkurugenzi wetu ambaye ni Robi Samuel, tumejipanga vema kuendelea kumwokoa mtoto wa kike ili kumwepusha na vitendo vya ukatili. Lakini pia sisi kama Hope for Girls tunawaendeleza watoto kwenye swala zima la elimu. Kumbuka wazazi wengi wamekuwa wakikwepa majukumu ya kuwaendeleza watoto basi na kuwafanyia ukatili wa kijinsia, na watoto hao wanapokimbia kwetu tunawaendeleza kielimu. Mpaka sasa tunao watoto wako sekondari, shule ya msingi, vyuo vya kati na vyuo vikuu. Hivyo basi naendeleza kuiasa jamii iondokane na masuala mazima ya ukatili wa kijinsia. Asante.